Wazee. Kwani zilikuwa leo ndio siku ya kupeana dawa ya minyoo ama?
Eh, ni leo.
Ni damu minyoo ameandika hata hapo bwana.
Ndio.
Ndio hiyo.
Na kumbe ndio ulikuwa umekuja
Mimi nimekujia hiyo bwana.
Hata mimi nimekujia hiyo.
ni wote.
Eh.
Hiyo wale nimekujia.
Ah, kumbe watu wanaumia bwana.
Ndio nakwambia yani siku hizi watoto wanakula
Mimi sasa hivi magunia 4 hakuna za nyumbani.
Sasa nyinyi wanasema gunia 4.
na ni wiki mbili.
Mimi watoto wameshaka gunia 10.
Wacha yako gunia 10. Mimi hakuna shamba.
Eh.
Ah.
Sijui nitavuna nini.
Yaani
Sasa vile wamefunga shule hivi.
minyoo imeleta shida kabisa.
Imeleta shida, acha nikwambie.
Yaani watu wanakula sijui vitu gani huko nje.
Mimi watoto nyumbani wanashaga ugali kushaga.
Gunia isimami. Ndio hiyo sasa.
Lakini hata kama ndio nini, unajua mimi nani kuko na hachewa hapa kidogo, ni venye tu yani mimi nilikuwa nimekuja dawa minyoo.
Ugali hivi kwa meza.
Mimi napangianga hapa sasa. Nina mpange kama ni kuzaa, mpange uzazi, si kuzaazaa tu. Mna wewe kama watoto 15.
Wacha nikwambie ndugu.
Ah.
Wewe umesikia kwa Biblia Solomon alikuwa na watoto wangapi?
Si alikuwa na yeye alikuwa mfalme. Wewe ni mfalme wa wapi wewe?
La, la, la. Wacha.
Ona mwingine. Huyu naye ana mwaka tu hivi, mwaka iishi akotoa. Yaani
Lakini hata president si alisema tunasaana vile tunataka.
Lakini bibi yangu itabidi tumeenda family fulani.
mwende family planning.
Watoto 30.
Nyinyi mimi ndio nimekuja dawa minyoo lakini yangu.
Sawa sawa, acha nikuulize.
Mimi najua sasa mimi nakula sasa. Kama nikula sana nakula sasa. Lakini sasa nyinyi
Sasa wewe unakula sana, hakuna tofauti na watoto wangu sasa.
hata wamefanya vizuri kufunga hapa ili nyinyi mjipange bwana.
Hapana bwana. Sasa kumaanisha serikali iwajibike.
Mjipange. Iwajibike. Nyinyi ndio mnafaa muwajibike. Mwende hospitali mpange uzazi. Nyinyi mnatesa bwana. Nyinyi
Sasa yenye imefikia tupange uzazi.
mpange.
Inabidi tupange.
Tupange uzazi.
Hapa mimi
Minyoo watoto 12, minyoo kila mtu akuwe na 100 100, hiyo ni magunia 2000 inaenda na utatoa wapi?
Na niko naambiwa jamaa, mimi nyumbani mahindi wamekula yote.
Sasa ndio hiyo ndio maana nawaambia mjue venye mnajipanga. Mimi nilijipanga. Unaona sasa hata
Ulijipanga na umekuja hapa ni?
Ulijipanga nawe mwenyewe umefuga minyoo.
Na umekuja hapa ni?
sasa si minyoo ni yangu ama ni yenu?
Na wewe umekuja kwa serikali kutafuta nini?
Umekuja naye kutafuta nini?
Sasa mimi nimesema mimi nafanya hapa kazi kidogo ya kutafuta 20 bob ya aso.
Oh. Na uko na minyoo?
Na huyo jamaa tumekuja naye.
Tumekuja naye anakuaje tena hapa? Unafagianga hapa.
Ni kidogo tu.
Sasa si pia unataka usaidizi.
Sasa mtapanga uzazi ama mtapanga? Unajua ndio kitu ya maana sasa inafaa mfanye.
Yenyewe hapa ameongea.
Umeongea?
Hapo umeongea.
Unajua sitataka mambo mengi lakini hiyo tu tumeona hakuna usaidizi.
Hapo yenyewe hakuna usaidizi. Na serikali pia iangalie upande wa ndani.
Lakini muende hospitali.
Itabidi tumepanga uzazi.
Sasa tutarudi tena.
Tutarudi. Acha mimi nione mama yako huko.
Eh?